Ndugu zangu, leo nimesimama hapa mbele yenu, nataka nizungumze na nyinyi baadhi ya vitu ambavyo ni makosa kisheria, ni makosa ya jinai kuyafanya mbele ya watu, kuyafanya pasipokuwa na watu. Ili mradi utakuwa umelifanya jambo hili, utakuwa umekiuka misingi ya serikali, pia utakuwa umekosea. Na ukikiuka agizo ama sheria, ina maana utakuwa umefanya uvunjifu wa amani, utakuwa umefanya kosa la jinai. Kwa mfano, kumpiga mwanamke. Kumpiga mwanamke ni kosa la jinai. Kumsema mwanamke. Kumsema mwanamke ni shambulio la aibu. Mwanamke anapita unamwita ni shambulio la aibu. Kushindana na mwanamke ni makosa ya ajenda, balance gender. Utakuwa unashindana naye ama utakuwa una mzi yake kwa sababu ya jinsia yake, hivyo inakuwa ni makosa ama ni kosa la jinai. Si unanielewa? Mtu kutaka kujiua, mtu ukitaka kujiua, hilo ni kosa la jinai. Hairuhusiwi kujiua hata kama unapitia stress gani, hairuhusiwi kujiua hata kama una changamoto kiasi gani, hairuhusiwi kujiua hata kama unataka una maisha magumu kiasi gani. Tunatakiwa tupambane ili tuweze kufika. Kwa hiyo tunatakiwa tusiwashambulie wanawake shambulio la aibu, kuwatizama mpaka waone aibu. Sio elewa. Lingine ambalo naomba likae sawa, kumlazimisha mwanamke kama hakupendi, hilo ni kosa la jinai. Mwanamke akikukataa wewe, mtoto wa kiume unatakiwa ukubali kwamba umekataliwa. Hilo ni kosa la jinai, kumfosi mwanamke. Lakini mimi binafsi napenda twende mbele, sijui unanielewa, twende mbele. Serikali kuna sehemu itie mkazo, sawa, itie mkazo. Kulazimishwa kuoa mwanaume iwe kosa la jinai. Kulazimishwa kufanya kazi pasipo na umri wa kufanya kazi liwe ni kosa kisheria. Lakini kama itawapendeza serikali, itawapendeza ifikie stage kusema nako kupiga puchu ni kosa la jinai.